Kwa wewe ambaye ni mpenzi wa The Avenue Mawazohuru, shukrani sana kutumia muda wako kuangalia kipindi leo. Na sio kuangusha, nakuletea the biggest star ambaye juzi kati alisign deal na International Music House Music Company Sony. Na atuambia, lakini pia alichukua break akaacha muziki. Anakuambia kwa sababu gani? Ya mtoto. Atuambia nini zaidi ya hiyo? Lakini pia vile vile atuambia kuna maneno mengi sana ambayo anaongelea kuhusu yeye, muziki wake na yeye kufananisha na watu wengine. Kujua zaidi, kuwa na mimi basi kwenye The Avenue. Karibu sana.
Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake. Oh, aje, aje, oh, aje, aje.
Kipindi hewani sasa hivi ni The Avenue TBC1. Angalia, unajua leo kuna mtu mmoja ambaye ni entertainer mkubwa sana Afrika, ambaye Tanzania, ambaye anatuwakilisha sana vizuri kimataifa, na watu ambao wapenzi wa kipindi wa sana kuhusu kuja studio, lakini leo ameamua kuja na tuko naye. Leo tuko na King Kiba, Ali Kiba. Kaka, niambie.
Na hivi. Kafa.
Shavu la Sony, kwanza hongera.
Asante sana.
Tofauti yake nini? Kwanza ikoje kwenye mpaka alipata hiyo shavu? Maana watu wengi unajua walishangaa ulivyokuwa signed kwenye Sony.
So yeah, sidhani lakini but nadhani kwa kazi yangu inavyojiuza nadhani nastahili kwa sababu ya nastahili
Style. Oh, una style ya okay, sure, yeah.
kwa kitu ambacho nafanya, na kiukweli nimefurahi sana na kwa muda mfupi ambao nimerudi katika game na kupata deal kubwa kama hiyo, kwangu pia ni furaha. Inaonyesha kwamba muziki wangu unakubalika zaidi kwa haraka na unauza.
Wewe unahisi kwamba kwa nini una style wewe? Tanzania kuna Tanzania, Africa, East Africa kuna wasanii wengi sana ambao ni wanafanya vizuri, lakini wakaamua Sony kuchagua wewe.
Yeah. Honestly unachokisema ni cha kweli kabisa kwamba wasanii wako wazuri sana na wana vipaji, lakini huwezi tu kuchukua wote kwa pamoja, unaelewa?
Yeah. True that, true that.
Kwa hivyo lazima waangalie, na kwa kuangalia kwao nimepatikana mimi. Kwa hivyo pia hilo ninaweza kusema kwamba nimefurahi sana katika hilo. Na hii si kwamba waliniapproach muda mrefu wakati waliniapproach muda mrefu wakati nimepumzika kipindi kile.
Wow.
Yeah, nilipopumzika kipindi kile ni almost miaka 3.
Na kwanza kwa nini ulipumzika kwanza?
Nilikuwa nataka tu ni refresh na vile vile nilipata mtoto, kwa hiyo nikajifunza jinsi ya kuwa baba mzuri. Na vile vile kuangalia vitu biashara nyingine out of music, niweze kujua kitu gani naweza nikafanya.
Sisi ambao wapenzi wa muziki wako, watu wakasema kwamba labda uliingia kwenye dini, ukasema wache muziki, concentrate kwenye mambo ya dini na nini. Kwamba
Of course niko kwenye dini hata kama nafanya muziki, lakini niko kwenye dini still.
Last time ulikuwa international, ulikuwa ni deal na ulifanya nyimbo na R. Kelly ambayo kila mtu alikuwa very surprised, ka big big hit, ka kitu kubwa sana. Ile ilishia wapi project ile au ilikuwa ni one time thing?
Ile ilikuwa ni ya one year, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeana contracts na nini, kila mtu akawa anaweza kumcheki mwenzake kwa muda ambao anahisi kama unaruhusu na ratiba na nini na nini. Lakini kipindi kile kiukweli watu hawakuwa sana active katika social media. Sasa hivi muziki umekuwa uko everywhere, sasa hivi uko, yani watu wako active yani kila sehemu, yani unajua. Hata kama nikitoa ngoma leo hapa, hata nani Baraka the Prince labda ametoa ngoma leo, watajua Baraka katoa ngoma kutoka Tanzania. Kwa sababu gani? Ameangalia labda Instagram, ameona, ameangalia kwenye mitandao.
True, yeah,
Yani ni rahisi. Kwa hivyo kipindi kile mambo yalikuwa magumu. Umeona?
Leo mkuja na Baraka the Prince. Mpo same label au hebu tuambie nini? Au ni msela kusindikiza studio au vipi?
Mdogo wangu ni mdogo wangu.
Au
Mambo mengine yatafuata, lakini mdogo wangu.
true that. Nyimbo yako ya Aje, kwanza nyimbo nzuri sana. Imeonyesha kwamba video quality nzuri sana, imekuwa nzuri. Kwa nini ukaamua kwamba remix yake ufanye na MI?
Sio remix, ile ilikuwa original one, lakini ilikuja kuwa remix baada ya MI yeye kuwa busy na kazi zingine, kwa sababu ni businessman na vile vile ni mwanamuziki.
Oh.
Hata kama hivyo ni muziki biashara, but ana issue zingine za kufanya, lakini nikaheshimu muda wake, lakini haikuwa mbaya. Nikafikiria kufanya kwa njia nyingine tena.
Yep.
Nikafikiria kufanya in French na nikaifanya in French, lakini ili niweze kwenda kufanya video.
French mwishoni ile ambayo kama inavyoisha ya kwanza au ni French nyimbo nzima mwishoni?
No, mwishoni kuisha, ambayo ndio original sasa imekuwa.
Kwa hiyo ikabidi uende darasani usome French kabisa au mwenyewe uko vizuri kwenye French?
Na hapana, haikuwa haja ya kwenda darasani wala nini, lakini nilipewa instructions nikaweza kuzifuatisha, na kuna mtu ambaye alinitumia voice notes na nikaweza kurecord, I mean kuzisikiza na kurecord vizuri kama the way ilivyokuwa Ananipronounce na mimi nikawa na pronounce hivyo.
Okay. Mfaransa au Mkongo jirani zetu hawa?
Ni Mfaransa.
Wewe star kwa muda mrefu umefanya muziki. Kumbuka kuna rumors nyingi kuhusu maisha yako binafsi, lakini mara nyingi haujibu rumors kuhusu labda girlfriend ambaye uko naye, mambo mbalimbali, lakini haujibu. Kwa nini umeamua kuignore mambo kama hayo?
Sija ignore, tuko tofauti. Haina, yani sio kwa sababu mtu mwingine anasema basi mjibishe, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vina faida kwangu mimi. Kama kubishana na watu ambao katika personal stuff zangu mimi siwezi kuzispread, na siko free kabisa na siko comfortable kabisa kuongea vitu ambavyo nahisi vitanifanya moyo wangu usijisikie vizuri. Vitu ambavyo viko personal siwezi kuvispread kabisa na ambavyo vya kwangu mimi.
Na watu wakiongea, kwa nini upo hata response ile mashabiki zako wajue ukweli uko wapi? Mara nyingi haujibugi, kwa nini?
Ukweli gani?
Nasema ni wewe, sawa? Wakiongea rumors, kwa mfano girlfriend wako ni mtu fulani, sawa? Wewe unakuwa ujibu. Kwa sasa unajibu kama sio girlfriend wangu au wa kwangu nini?
Wewe unatakiwa ujibu nini? I did. Nimeshajibu sana kwenye my interview, yes.
Sana.
Toi, et toi tu vas veiller sur moi. C'est toi ma joie. Je ne peux pas être content sans toi. Je vais veiller sur toi. Et toi tu vas veiller sur moi. C'est toi.
Nyimbo yaje? Response ya mashabiki zako umeonaje tofauti na nyimbo zingine za mwanzo?
Inafanana kidogo na Cinderella, lakini naweza kusema kwamba Cinderella kipindi kile, unajua watu walikuwa wakianza kusikiliza Cinderella wanasikia, nyimbo nzuri sana hii.
Yeah.
Hii nyimbo nani kaimba nzuri sana. Lakini baada ya muda kama wiki moja inapita sasa au siku tatu, mbona nyimbo kali sana, watu wanaanza kusema kali. Unajua yani inakuingia kidogo kidogo.
Inachukua muda kwa watu
Lakini sasa hii imetoka, mtu akwambia nyimbo kali hii. Yaani hawezi kusema nzuri, anaanza na kali. Unajua kali it's more imezidi kidogo ya.
Kwa watu wameielewa zaidi yeah.
Yeah, so yeah, kwa hivyo lakini feelings zinafanana na Cinderella kwa sababu ya Bongo Flava original ambayo imeimbwa.
Yeah.
Yani ni muziki ambao kweli tulikuwa tunakiimba.
Kwa hiyo wanafanya nyimbo ni kwamba unahisi kwamba labda mashabiki zangu wamezoea Ali Kiba yuko style fulani, kwa kuliko unafuata au once in a while unafanya vitu vipya ili watu kama vile wa surprise.
Yeah, unajua to be versatile inahitaji yani haihitaji uconcentrate.
Maana French kuna watu waliuliza sana bwana, hii nini? Hii nini?
Sikia nikwambie. Kuna vitu vingine havihitaji kuconcentrate, lakini mi inakuwa tu automatic. Kitendo cha kubadilika badilika kila mara, I mean kila mara, inapelekea na mimi kubadilika kutokana na beat ambayo napewa na producer. Unaelewa?
Yeah.
Na vile vile naweza nikaimba kama Ali Kiba yule ambao umemzoea. Ila ama versatility.
Okay.
Lazima, yani in nature niko hivyo.
Lazima ubadilike.
Siwezi kuimba vile vile. Najua watu wamependa hii flavor ya sasa hivi ya Aje, ni kama music ambayo nilikuwa nikifanya before.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi utandawazi na mambo yamebadilika sasa hivi, itakuwa nagusia and then natoka, nagusia and then natoka kama nilivyokuwa nimefanya.
Yeah.
Siwezi kufanya tu always and as in hivi tunaenda. No.
Afrika imekuelewa. Unajua mimi bado sijaelewa kwa nini kwamba unaweza kuimba Kiswahili wakupenda hata Waganda, watu wa Nigeria, hata hawaelewi. Nini watu ambacho wanakipenda hata kama wimbo hauelewi? Wewe mwenyewe mniambie siri yenu nini?
You know, music nadhani shuleni hujasoma bado. Shuleni unajua kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Muziki unaweza kusikiliza kwa kuandika, tuka concentrate na simulizi kwa story ambayo inaweza kuwa mavutia. Na vile vile sanaa ina sifa tatu bwana, mimi ninavyojua.
Yeah.
Unazokumbuka. Kuburudisha, kuelimisha
Sio muziki wengine.
na nini na
Kuburudisha, kuelimisha nini na si kufurahisha, si kufanyaje
nini. Kuna vitu ambavyo sorry lakini kama ni sawa, lakini kiukweli sanaa ina hizo sifa.
yeah.
Kwa hizo sifa ukiwa umezifuatisha hizo katika muziki unafanyika, kwa sababu zamani tulikuwa tukisikiza music ya Lingala, hatuelewi Kilingala.
True that, kweli kweli kweli.
Tunapenda muziki na tunaimba, kila mtu anaimba, unaimba unavyojua wewe, mimi naimba ninavyojua mimi, wewe unaimba unavyojua, lakini unapenda muziki.
Yeah.
Kwa muziki una siri. Muziki una password ambayo haijulikani.
Yeah.
Hata kama unamchukia mtu utahumming ule wimbo wake huko chooni wewe au bafuni unaoga, utasikia tu unaimba, unajua kwa sababu tayari huko ndani ubongo usha record.
Yeah.
Kwa hiyo melody ndio muziki wenyewe. Sisi tumeelewana?
True that, true that.
Melody ndio muziki wenyewe.
Yeah.
Sasa ule muziki ambao tayari ushakuingia katika kichwa chako na uko recorded kabisa na ubongo, huwezi Yaani huwezi kudefine kwamba nitautoaje.
Kweli kweli.
Yeah, sometimes unajikuta tu yani tayari uko unaimba au umekaa labda unaendesha gari au unakula, lakini kuna muziki pia unasikiliza kichwani.
Kweli kweli.
So yeah, ni kuna siri ambayo hatujui. Kwa hivyo usiongelee tu lugha. Muziki bwana, yeah, muziki mzuri tu.
As long as muziki mzuri mtu ataupenda tu. Na muziki wako mzuri, do you plan kufanya tour?
Au
Maana wengine washazoea kwamba mtu akishatoa nyimbo basi anazunguka anafanya tours nini.
nilifanya tu, lakini kwa sasa hivi nadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani nitatulia kidogo, lakini after inawezekana kufanya tour.
Maisha itakuwa muda mrefu kidogo. Itabidi usubiri kwanza mwezi upite kwanza.
Unajua sasa sio Islam bwana.
Muhimu sana.
Mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake, oh, aje, aje.
Wewe ushakuwa kwenye mahusiano kwa mfano, either true or not, na Jokate na wengine, ambapo umefanya sio tu kwa sababu ni biashara, nisema biashara kwa sababu lazima tukuongelee ili muziki wako uuze.
No, mimi sifanyi hivyo na kwa sababu nimeanza kuliko, I mean, nimeanza bila haya mambo.
Yeah.
So sidhani kama unajua nitaweza kufanya hivyo vitu. Na vile vile sifuatilii na wala sitokuja kufanya kwa sababu nadhani kila mtu anakuwa ana muonekano wake.
Lakini Ali Kiba skendo ni yeah.
Umeelewa? Wacha nikwambie kitu utanielewa. Nadhani kila mtu anakuwa na muonekano wake. Umeelewa?
Yeah.
Huyu muonekano wake machachari sana unamuona kabisa. Kwa chochote atakachokifanya unasema inamsudi, yani hii inafanana na huyu.
Lazima machachari. Yeah.
Mtu mtulivu mna nini, hapendi hizo vitu, hii mbona kama akifanya hivi inakuwa haipendezi. Mwache bwana. Unaelewa, watu wanakuelewa the way unavyojiweka. Lakini kila mtu ana identity yake, yani tofauti kabisa yani katika muziki. Sijui umeelewa?
Wewe nti yako nini?
Mimi hivyo hivyo watu wanavyoniona nilivyo.
Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba yani, yeah.
Siwezi kujidefine, lakini najijua niko vipi. Mimi mwenyewe najijua niko vipi, yani character zangu zinazijua zikoje.
Ulisema uli break kidogo ili uweze kuwa baba mzuri.
I mean kujifunza jinsi ya kulea, yeah.
Kujifunza kwa exact, yani upate nafasi na mtoto wako. Wewe kama baba una principle gani za kulea watoto wako? Principle zako mabana, mimi mtoto wangu lazima nimlee kwa hivi maadili haya na haya. Wewe kama baba.
Maadili ambayo nadhani tulielewa sisi tumeelewa vizuri sana. Yeah, tumeelewa vizuri sana. Mimi naweza kuambia ukimwona binadamu hana hata kautoto fulani, ujue adabu hana huyo.
Kivipi?
Hata wewe hapo, wewe una ndevu na nini?
Yeah.
Yaani uwe unataka utoto kadogo kachembe chembe ya utoto fulani ambao ulikuwa ukifanya before. Ujue wewe adabu huna.
Lazima uwepo.
Lazima uwepo. Lazima una discipline. Hicho ni kitu cha msingi sana.
Seriously, labda tuingie kwenye point ya serious kwamba kuna vijana wengi siku hizi, vijana umri wetu ambao wanapo ni wana watoto au wanampatia mimba mwanamke na wanamtelekeza. Hilo unazungumzaje kama celebrity ambao una ushawishi kwa jamii?
First of all, wanatakiwa kwanza, unajua siwezi kusema hichi kitu kwa sababu hawa wanawake ndio mama zetu. Umeelewa? Lakini bwana, kuna vitu ambavyo hawajatujua. Hey, mimi nasema hivyo. Hatujuani. Yaani sisi hatujui wanawake, wanawake hatujui sisi.
Kwa kijana kama huyo kwa mfano ambaye labda kakimbia majukumu ya mtoto wake, aidha akampatia dada mimba akamkimbia au nini, wewe ungemwambia nini? Kama upo nafasi ya kumshauri kama sasa hivi hapo ulipo.
Hebu rudia swali.
Kwa kaka kijana
Amemtia mimba msichana.
ndio kakimbia majukumu, kamwacha mtoto. Wewe kama baba ambaye sasa hivi una mtoto na nini, unamlea vizuri, wewe kama kijana kama wewe ambaye kakimbia majukumu ambaye wewe sasa hivi unachukua 100%, wewe kama wewe ungemshauri nini?
Atumie kondo.
Akashapata mtoto.
No, next time.
Yeah.
Kwa sababu ikishatokea imetokea.
Na kwa mtoto ambaye yupo, yeah.
Ndio maana nakwambiaje? Of course mtoto lazima alelewe.
Lakini wengi wanakimbia majukumu yao.
Lazima alelewe.
Yeah.
Mimi siwezi kusema nini kwa nikamkamata sijui bwana ndio mwanamke, lakini kiukweli honestly kutumia ni condom, yani kutumia condom kwa sababu kwa hivyo hii na nini hii haitakiwi.
Labda umshauri like what to do, ndio.
Na vile vile sisi hatujuani ujue. Nakwambia ukweli.
True.
Hatujajuana bado, tunadanganyana. Nakwambia ukweli, yani naomba uniamini. Msichana mdogo anaweza kumdanganya mwanaume mtu mzima mkubwa kabisa. Akamdanganya tu akakubali.
Unaongea kwenye experience au una
Naongea kwa experience na it's true. Na mwanaume kijana mdogo anaweza kumdanganya mama mtu mzima kabisa. Mimi nakupenda sana sio nini nini, akakubali. Si umeelewa? Lakini still bado anamdanganya. Kwa hiyo hatujuani.
Uongo gani ambao ushakwambia mwanamke wewe? Uongo gani? Uongo gani ambao ushakwambia mwanamke?
Nisha kumwambia mwanamke anakupenda.
Wewe uongo gani ushakuambiwa ukabaada kugundua kwamba ni uongo?
Lakini maji yanaona kwenye glass. Which is not true.
Hiyo bado tu kweli mtu anasema bado hivyo. Ila long time hizo.
Si uongo uongo zamani sana kuambiwa hivyo, niambie uongo.
Kwa kwako wewe, mwanamke ambaye yuko perfect, mwanamke ambaye kamili, awe na vigezo gani?
Yaani mwanamke wa kufanyaje, wa kuoa, wa kufanyaje?
Wa kuoa au girlfriend?
Hayo tu unajua bwana, acha mambo yako.
Unga vigezo gani? Sio kawaida tu mtu bwana, mtu angalia hivi labda huyu aombi pesa au nini, wewe unaangalia vigezo gani?
Yaani vigezo ni vitu
Maana mimi naangalia mwanamke ambaye haombi pesa, ndio swala la kwanza kuangalia. Kwa mwanamke wewe unaangalia vitu gani?
kwanza sura yake kwanza. Alafu vile vile umbile lake, tabia yake, elimu yake. Mimi nataka mwanamke msomi.
Lazima aende shule.
Lazima unajua ukiwa umesoma bwana, una utajiri bwana.
True that. Ah, hiyo neno nzuri sana hiyo.
Ukiwa umesoma una utajiri kabisa wa kichwa chako kizima. Yaani aliyepitia shule akawa anafikiria kwamba moja jumlisha ngapi, anafikiria apate jibu. Yaani huyo mzima. Hatusemi kwamba ambao hawajasoma nani wabovu, hapana, lakini kiukweli ili uweze kukamilika kabisa yani. Ubongo umeufanya umestruggle kweli kweli, yani ubongo mpaka ustruggle ndio utulie sasa. Umekamata network. Lazima uumize vichwa. Kwa hiyo lazima niwe naye kwa sababu ya ukamilifu mimi nadhani.
Lazima usome.
Inakuwa amekamilika.
Na ukimpata utaoa au
Of course.
hivi karibuni, mwakani, wiki ijayo nini?
Sasa ndo mpaka apatikane.
Basi hujapatikana bado.
Bye.
Kizake sije peke yake, wala aje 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 jamani aje aje na
Serikali ya JK ilifanya mambo mengi sana kwenye sanaa. Rais mstaafu alipush sana sanaa mpaka ikaenda global. Serikali ya sasa hivi unaionaje?
Serikali sasa hivi bado katika swala zima la sanaa, kwa sababu tunasubiria ndio mambo ndio kwanza yameanza, lakini tunatumai kwa sababu tunadhani ana moyo wa utendaji kazi na ni mtendaji kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tukimfikishia jambo letu, kumkumbusha labda na vitu kama hivi, atufanikishie. Sijui umeelewa, sisi bado, na mimi nasemea hivi, always nitakuwa nawalilia Bongo Movie. Bongo Movie nitakuwa nawalilia sana. Kwa sababu sio tu kusonga mbele, sisi tunaweza tukafanya show.
Makenya mmesonga mbele kidogo at least muziki. Yeah.
Hawezi kufanya show.
Bongo Movie, wafa Bongo Movie haziuzi sasa hivi sana.
Sio kwa sababu tu haziuzi. Watu wakiduplicate zile ndio basi tena. Si umeelewa? Hata sisi watu wakisikiza CD lakini bado watatuhitaji tu perform.
True that, true that.
Umeelewa? Lakini sasa naomba sana serikali ishikilie hili swala zima.
Ukitaka kupata wasanii unafanyaje hapa?
Yeah. Unajua sometimes katika
Mkinyote mko Dar es Salaam.
mihangaiko yetu na shows na nini, shughuli zetu, tunakutana na vijana ambao wanaimba imba vizuri sana, na mtu mwingine anakuja tu anakufuata, unamsikiliza na unaridhika naye.
Sure.
Kwa hivyo hapo unaporidhika naye unaamua sasa nifanye nini, au nimsaidie na vitu kama hivyo, au unampa njia na nini na nini. Yaani unamfungulia, yani unamuonyesha zile mianya.
Umesha kumchukua msanii ambaye labda amekuja kwako akaperform ukampenda ukamchukua?
Yeah.
Msanii gani labda kwa jina nini tuweze kumjua? Msanii gani ambao unajua, kwa sababu wengi wangependa nafasi hiyo. Mamsili huyo.
Wasemaje? Lakini nataka unajua plan ambayo nimefanya ni kwenda kwa launch wale wote, kwa sababu nadhani Watanzania wanapendaga kuona vitu kama hivyo.
Oh, okay.
Kwa hiyo itanibidi na mimi niwaoneshe kwamba kuna watu ambao wapo wanafanya nao kazi, lakini haitakuwa kama inavyoonekana. Sijui umeelewa? Kuna unafanya kazi na watu unaonekana kabisa watu wanafanya nao kazi, lakini sio, yani napendaga hivyo yani. Sijui umeelewa? Kwa kila msanii atajitangaza na support atapewa, itaonekana kazi yake, lakini bado msanii kutoka sehemu fulani kwenye lebo yangu, yani vitu kama hivyo.
Kwenye lebo yako, si ndio? True that. Kwa tutegemee kwamba labda in muda unaokuja in future wasanii vijana wengi Tanzania watapata kukutambulisha kwa wasanii kwenye lebo yako.
Huwa nafanyaga hivyo sana. Hawezi kuingia tu hivi hivi, lazima ujue kuimba.
Ah, si unao ambao tutawalaunch wasanii wako, yeah.
Oh, of course yao tayari.
Yeah.
Nadhani mwaka huu pia, mwaka huu ndio wataweza kufanya hivyo vitu.
Tokea zianze Instagram, sijui Facebook, Twitter nini, tulikuwa kuna mashabiki wengi sana ambao kila shabiki anapenda muziki wake, sawa. Na tumeona ni wazi kwamba umekuwa unafananisha na wasanii wengine Wakubwa Tanzania, kwa mfano Diamond na wengine. Wewe kama msanii ambaye sasa hivi unaona uko very experienced, unajua nini unataka, hiyo haikusumbui?
Ni kunisumbua kufanya nini?
Yaani kukufananisha na msanii kama Diamond ni nani kwa washabiki ambao labda wote wanafananisha ni wasanii na nini. Wewe kama msanii ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, washabiki kufananisha na wasanii wengine, hiyo haikusumbui wewe?
Ilikuwa inanisumbua kipindi fulani ambapo sikutaka yani kuona yani mimi nafananishwa na mtu, lakini sasa unajua huwezi kubishana na shabiki kwa sababu shabiki wana wigo mkubwa sana kucomment chochote unachojisikia, kwa sababu huwezi kumjua.
Yeah, true that.
Kwa hiyo wanaofananisha sometimes inakuwa ni yani wana have fun wenyewe kwa wenyewe, lakini vile vile ni vitu tu ambavyo vinatokea tu from nowhere, yani unasikia wana nani nani, afu watu wanakikuza, afu which is not true, hainiumizi kichwa sasa hivi.
Haikuumizi kichwa?
Kwa hiyo mimi napuuzia tu kwa sababu sio kweli. Sio, umeelewa? Sio kweli. Mimi nilisema before, mimi siwezi kufananishwa na mtu yoyote bana. Kila mtu na talent yake. Kila mtu na sura yake.
Yeah.
Kila mtu na jina lake. Yaani hatufanani hata kimionekano. Kwa hiyo yani utanifananishaje?
Yeah, true that, true that. Kweli kabisa.
Kwa hiyo tuko tofauti. Kila mtu ana talent yake, yani kila mtu kimpango wake.
Lakini Kiba, unahisi mimi jinsi ninavyoona, unahisi kwamba hii kufananisha au kushindanisha imesaidia game limekuwa ghafla sana?
Maybe kuna watu na ride on it, lakini sio mimi.
Lakini kihalisia tu hauoni kwamba at least sasa hivi Alikiba ana kaza au ana kaza eh.
Kihalisia ni kuleta changamoto, na hii inatokana na mafans, sio mimi labda au na mtu mwingine.
Ni nzuri kwa biashara.
It's good kuna kwa sababu kuna watu hivi vitu vilikuwepo zamani. Kuna East Coast na TMK walikuwa wakifanya vitu kama hivyo na watu waka make money, lakini wewe uliona wapi mimi na make money na nani?
Yeah. Lakini ilisaidia game, ilisaidia sana game.
Na nani? Uliona wapi?
Si kwamba mtu ukiandika inabidi uandike mstari sana eh.
We need to make money for it, lakini sio kusema tunanishindanisha from nowhere. Mi sishindani na mtu.
Tumeona kama vile Uganda, Bobi Wine na wengine wapo wanapiga show the same day, wanaangalia nini kuangalia na wana make big big money, hela nzuri.
Yeah.
Do you plan labda kitu kama hicho mnaweza mkafanya au ungewishi kifanyike?
Yeah. Nilishafanya sana mimi.
Same day nini unafanya show na mtu mwingine na wasanii wengine, kwamba msanii ambao labda wanafananisha mtu anachukua uwanja labda uwanja Taifa, huyu anafanya show huku na huku kuangalia nani ataingiza watu wengi zaidi.
Nilishafanya. Na nani? Oh, hapana.
Maana hiyo ni pesa pia.
Hapana.
Ndio wanafanya Uganda hivyo.
Sasa hiyo competition hiyo sio ni business. Hiyo that is not a business. Hiyo ni issue nyingine. Hiyo ina kwanza haipendezi kwa sababu unapoingia katika investments kama hizo za nini za kuinvest katika shows na nini, unajua pia kuna watu wanatumia pesa na nini na nini, alafu vile vile nisingependa kuona mwenzangu anapata hasara kiasi kama hicho. Haki ya Mungu.
So that yeah, kweli kweli.
Sio tu mimi, ya kwa mwenzangu, kwa sababu haikai vizuri na tunajua sisi ni wanamuziki, ni sisi tunafanya biashara. Kwa hiyo tunapeana nafasi. Haina haja ya kusema kwamba nimfanyie huyu au kwa sababu yeye anafanya show huku mimi nifanyie hivi, mimi kwangu mimi haikai vizuri.
Video yako ya Aje umefanyia South Africa, right?
Yeah.
Hiyo ni pesa ambayo director wa Kibongo wameikosa. Kwani umefanya South Africa na sio Tanzania labda hapa?
Nadhani kule kwanza tunatanua network bado, na vile vile equipments ziko nyingi sana, ni rahisi kupata. Pia tumefuata location ambazo tulikuwa tunazihitaji. Endelea.
Long time ulikuwa wanachukua kama labda nani Adam Juma aenda kule na apiga, kwa nini nyewe mambo ya kutuma kule kule? Au Bongo bado hajafikia kiwango unavyohisi wewe?
Yeah, lakini tatizo wow, of course na Adam mbona anatoka hapa unamchukua unaenda unafanya naye kule nje afu unarudi. Yaani hiyo ipo. Hiyo ishafanyika sana na anafanya vizuri sana.
Baada aje nini unategemea Tanzania?
Remix inakuja ya aje tena.
Nyingine tena ambaye atakuwa na nani?
Yeah, of course. Video.
Ah, video yake.
Na MI, yeah.
Okay. Kwanza MI ulimpataje? Unajua MI.
Nilikutana naye Coke Studio.
Ah, okay. Kwa studio lakini wewe ilikuongeza mashabiki zaidi, was it good for you?
Sio kuniongezea mashabiki. Mashabiki ndio walionitoa nilipokuwepo mimi katika mapumziko.
Yeah.
Kwa hivyo walikuwepo mashabiki.
Ah, okay.
Yeah, ila MI nilikutana naye Coke Studio na uweza kufanya kazi ya tukabadilishana contract na tukaweza kuwa tuna chat na kuongea vizuri. Siku hiyo niko studio nikapata text yake, nikakumbuka kwamba kwa nini nisifanye ngoma na MI.
Sure.
Umeona, nikamtumia nyimbo akaipenda, akaingiza nyimbo. Baada ya week nyimbo ikawa imetoka.
Kwa sasa hivi mzee una fans all over Africa mtu wangu. Mpaka Nigeria wapi huko. Lakini inasaidia, no, najua lakini inasaidia kufanya na mtu wa kule ku increase fan base ya Nigeria kama kama hizo.
Wewe hujui?
Yeah.
Ni moja ya technique ya kutanua soko, lakini vile vile sio sana, kwa Sababu hata mziki wangu ulipenetrate huko Nigeria, Cinderella Feat, I mean Single Boy ilishika namba 3, namba 1 katika muziki ya Against kufanya na nyimbo na Nigeria nilifanya na JD.
Yeah, true that. Wow.
Umeona? Kwa hiyo ni mziki tu. Mziki tu, lakini sometimes inasaidia kwa sababu unaweza kuchukua fans wakakupa nafasi wale fans wa MI kukusikiliza.
Yeah, true.
Umeelewa? Na sisi mafans wangu wamempa nafasi MI kumsikiliza, kwa hiyo MI naye amepanua soko lake huko.
True. Kabisa kuna wengine kwa mjui, yeah.
Kama wewe ulikuwa unamzungumzia MI.
Yeah.
Yeah, so yeah.
Kuna labda Spanish pembeni huko baadaye, maana sasa hivi na French, kuna Spanish labda Kispanyola lakini nini kwenye nyimbo zilizokuja.
Ndio kama ni mchezo, lakini kila kitu kitaenda reality.
Au sio?
Yeah.
Poa, kabla tujamaliza ningependa kwa kuna fans wako wengi ambao kuangalia ambao wengine bado wako kitaa wangependa mziki au issue zao watoke lakini hawajatoka, labda ungepatia neno mawili matatu kuongea nao.
Okay.
Kamera ya katikati.
Alright.
Yeah.
Mimi nataka tu wajue kwamba mziki ni safari ndefu, na kama kweli una nia usikate tamaa. Unajua ni safari. Kwa hiyo na vile vile unaweza ukaingia YouTube na katika channel ya Ali Kiba kwenda kuangalia video ya Aje Bado, kwa sababu mpaka sasa hivi na wiki moja tumetimiza 1 million views.
Wow.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Naomba kama wewe usijua kama una video tayari iko tayari, just nenda subscribe pale ili uweze kuwa mwanachama na kupata video zingine ambazo tutakuwa tunatuma ukapata, itakuwa lit katika email yako. So yeah, click. Vile vile Abdu Kiba yuko njiani, anakuja na nyimbo yake ya Bayoyo. Vile vile hapa hapa kupitia TBC mtaweza kumuona Abdu Kiba ukifanya interview hivi karibuni kutambulisha na nyimbo ya Bayoyo.
Sure.
Kwa hivyo na video tayari, kila kitu, yani mambo super.
Na kujua kama Baraka the Prince atakuwa kwenye lebo moja na wewe au nini mambo kama hayo nini baadaye.
Yoyote anaojulikana kuhusu Baraka the Prince vile vile yote tutawajuza.
Au sio? Kaka, shukrani sana bwana. Thank you so much bwana kwa kuja.
Perfect, thanks.
Au sio?
I know.
Lakini uoe mtu wangu. Ukishampata mwanamke unamtaka.
Wewe umeoa.
Mimi nategemea.
Ona vijana jamani.
Shukrani sana bwana. Okay, kufeli na leo ni kwamba kufeli sio mwisho wa kitu au mwisho wa kufanya kitu. Unajua kufeli ni kitu muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo mtu ukifeli kitu ndio unapata masomo, unajifunza kitu kipya. So, ukifeli kuna kitu unachokifanya, always jaribu tena, jaribu tena, kwani kufeli ni somo katika maisha. So, usikate tamaa, au sio? Neno hilo hapo. Ali Mkufya ambao ni mtu mmoja wa karibu sana kufanya kipindi na Mauki, Silva Mauki ambaye yuko nyuma ya kamera. Timu ni kubwa sana, amefanya kitu, lakini pia kwa Seven ambao kameta Ali Kiba hapa na Aidan kaka, shukran sana. All this in good fun. Kwa mpaka next time, naitwa Anganile Thompson. Peace and love. I'm out.
Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake. Oh, aje, aje, oh, aje, aje jamani, aje,
Amesema hivi, Alifu. Neno la leo hapo ndo hilo hapo.
Bwana Ali Kiba fanya nini?
aje na mimi,